Nataka tu tuende na somo hili la nguvu ya unga. Sema amina. Unga una nguvu yake, lakini pia una thamani mahali. Mahali penye unga huwa kuna vitu vingi vinatokea. Hapo zamani za kale Mungu aliwatumia watu baada ya kuwa wamechinja chinja mifugo mingi kwenda kuweka kama sehemu ya sadaka ya kuteketeza, lakini mahali pengine aliwaambia wasichinje ila wapeleke unga. Wapeleke unga. Na kuna mahali alikuwa anataka unga uliochachuliwa, lakini kuna mahali alikuwa anataka unga mwepesi ambao kwa lugha ya leo ni sembe. Na kuna sehemu nyingine alikuwa anasema unga uletwe mahali patakatifu, mniletee mimi. Manake Mungu alikuwa na uhitaji unga. Lakini kuna watu ambao alikuwa akipima mioyo yao, na walipokuwa wakimpa unga kwa maelekezo, Mungu kuna maelekezo alikuwa akitoa kwenye maisha yao. Na tuliona yule mama Msarepta wa mji ule wa Sidoni, yeye alikuwa amebakiza konzi moja, lakini nabii Elia alipokwenda pale alisema pipa lako halitapungua. Kupitia unga kuna miujiza ilitokea kwa familia ile, miujiza ikafuta njaa, na kulikuwa kuna chupa ya mafuta kidogo, nayo yale mafuta yaliongezeka yakawa mengi, na mengine yaliuzwa akaenda akalipa gharama za madeni. Leo nitagawa unga, lakini wiki ijayo kuna kitu kingine nitafanya ambacho pia kitaambatana na hiyo nguvu ya unga na mafuta, kwa maana ya kuhakikisha tunaenda kuondoa madeni kwenye maisha ya watu kwa mujibu wa neno la Mungu na andiko hili ambalo Bwana alitufunulia. Nyakati zile za kuhani Haruni alikuwa na uzao, na Mungu akasema ili kuthamini uzao wa Haruni, watoto wake wathaminike, akasema unga uchukuliwe mwepesi upelekwe madhabahuni, na ule unga wautoe wale watoto wa Haruni. Lakini awamu nyingine akasema sasa ni wewe Haruni na watoto wako mlete unga kwenye madhabahu. Na hiyo ni sambamba na yale matendo makuu ambayo watu hufanya kwa watumishi wengine wa Mungu kama sehemu ya kwenda kuchota baraka, na zile baraka huwa zinaonekana ni kupitia unga. Kwa hiyo unga tunaweza kuuzungumza kwa upana, lakini leo nitauzungumza kwa sehemu kidogo, alafu nitamalizia wiki ijayo. Lakini zaidi hatutazungumza kama unga, tutazungumzia nguvu iliyoko kwenye ule unga. Alafu baada ya hapo mimi nitakugawia unga unaotoka madhabahuni. Ningetamani kusikia makofi mengi kwa sababu wengine mngeahidiwa na usivione. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 6, alafu tusogee kama mistari minne, tusome mstari ule wa 14, alafu tutakwenda mpaka ule mstari wa 18. Biblia inasema, na amri hiyo sadaka ya unga ni hii, wana wa Haruni wataisogeza mbele za Bwana, mbele ya madhabahu, naye atatoa konzi yake katika huo unga mwembamba wa sadaka ya unga, na katika mafuta yake na ubani wote ulio juu ya sadaka ya unga, kisha atauteketeza juu ya madhabahu kuwa harufu ya kupendeza, kuwa ukumbusho wake kwa Bwana. Na unga uliosalia Haruni na wanawe wataula, utaliwa pasipo kutiwa chachu katika mahali patakatifu, katika au wa hema ya kukutania, ndipo watakapoula. Hautatokwa na chachu. Nimewapa kuwa sehemu yao katika matoleo yangu yasiyosongezwayo kwa njia ya moto na kitu kitakatifu kitakatifu sana, kama hiyo sadaka ya dhambi na kama hiyo sadaka ya hatia. Kila mwanamume miongoni mwa wana wa Haruni atakula katika huo, kuwa ni haki yao milele katika vizazi vyenu, katika matoleo ya Bwana yasongezwayo kwa njia ya moto. Mtu awaye yeyote atakayevigusa Atakuwa ni mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia taarifa hii, unga mwepesi na unga uliochachuliwa ndio unaozungumzwa kwenye madhabahu takatifu, uliochukuliwa ukapelekwa madhabahuni, lakini baadaye Mungu akateua kundi maalum kwamba ili kundi nalo lipewe ule unga. Alafu lile kundi litakapopewa ule unga litakuwa ni kundi litahesabika kuwa ni kundi takatifu milele. Kama kutatokea hukumu za laana hazitawafika kwa sababu wametamkiwa neno milele. Lakini unga unaotakiwa ni wasembe, maana yake mwepesi. Biblia inasema unga mwepesi. Huo ndo unga ambao Mungu alikuwa amemtumia kuhani Haruni kama Mlawi na familia yake. Waliupeleka unga ule kwa sheria wakauweka madhabahuni, lakini baadaye Mungu naye akaamua kutoa zawadi, akawapa ule unga, kama vile ambavyo leo Mungu atatoa zawadi kupitia madhabahu hii kupeleka unga kwa kila mtu nyumbani kwake. Na utakapochukua unga, hautakuwa unga wa kawaida, utakuwa ni unga ambao utasababisha afya njema kwenye familia, utasababisha roho ya mafanikio kwenye familia, utasababisha wewe kuanza kukubalika kwenye familia. Pengine umedharaulika kwa watu ambao hawakustahili kukudharau, lakini baada ya kubeba unga utajua umebeba muujiza unaomuhusu Mungu na kutengeneza maisha yako. Inua mikono, mpe Yesu makofi na mwambie Bwana, leo hii ninatoka nikiwa ni mtu nisiye wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona vile ambavyo unga umekuwa ni wa thamani, sio tu kwa sababu ya kula ugali ukashiba au koroga uji, lakini unga umeongelewa kiroho, unaeleza jinsi ambavyo unapaswa wewe kuutumia, lakini jinsi ambavyo ulimwengu wa roho utakutambua wewe kama mtakatifu. Kama kuna mtu atakuja kwako aseme wewe hufai, lakini bado ule unga kwa sababu umeingia kwenye maisha yako utaonekana wewe unafaa. Biashara zako zitaonekana zinafaa. Watu wengi mmekwama eneo kwa sababu hamna vitendea kazi. Mtu anapokwenda shambani anakwenda na jembe, na fundi anapokwenda kwenye eneo lake la kazi anakwenda na vifaa vya ufundi. Leo tuna watu wengi wanakwenda sehemu hawana vifaa vya kazi. Kuna mwingine anakwenda kwenye ndoa hana vifaa vya kazi, na mwingine anaenda kwenye biashara hana vifaa vya kazi. Sasa jambo hili ninataka likabadilishe mfumo wa maisha yako. Ukienda kwenye biashara uonekane una kifaa cha kazi. Ukienda kwenye mahusiano uonekane una kifaa cha kazi. Watakataliwa wengine lakini sio wewe wala mtoto wako. Watakataliwa wengine lakini sio wewe na familia yako, kwa sababu utakuwa umebeba vifaa vya kazi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Nabii Eliya alipokwama kwa sababu ya njaa ya nchi, Mungu akamwambia nenda katika mji wa Sarepta pale Sidoni, utamkuta mwanamke mjane. Huyo mwanamke mjane atakulisha huko. Sema atakulisha huko. Sema tena atakulisha huko. Alielekezwa kwa mwanamke ambaye kafiwa mume, hana biashara, yuko kwenye majonzi, anaishi naye anasubiri kifo. Lakini nabii aliyethaminika mbele za Mungu anaambiwa nenda, kuna mwanamke mjane atakulisha huko. Eliya anafika pale anasema ana konzi moja. Ana konzi moja ambayo haimtoshi Eliya ila inamtosha yeye na mwanaye. Biblia inasema nini? Biblia inasema Eliya akamwambia usiwaze kuhusu wewe na mwanao. Inatakiwa uniwaze mimi niliyepewa agizo unilishe kwa hiyo konzi moja. Kuna mtu atachukua unga wa konzi moja, lakini kuna jambo litakwenda kubadilika kwenye mtaa unaoishi katika jina la Yesu Kristo. Ninua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Wacha ninukuu andiko hili alafu tuzungumze, tutafakari pamoja. Biblia inasema kwenye sura ile ya 17 Wafalme wa Kwanza na mstari ule wa 8, Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama nimemwagiza. Sema nimemwagiza. Sema tena nimemwagiza. Anasema nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, Akamuita tena akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga. Sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Sema siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana asifiwe sana. Sema haleluya. Tunaona matukio ya miujiza ambayo yanataka kutokea baada ya mtu kubeba unga. Sema amina. Hebu nyosha mkono wako kama unanielewa hapo ulipo. Nyosha mkono wako hewani. Bwana asifiwe sana. Tunaona vile ambavyo mama yule alikuwa na konzi moja tu, lakini Eliya anasema kuna pipa lile la unga wala halitapungua. Kuna mtu uko hapa mchana huu wa leo, pengine umekuwa unafanya vitu hivi haviendi sawa sawa, unafanya hiki hakiendi, unafanya kile hakiendi, lakini Mungu anasema anamwambia Eliya kwamba umwambie lile pipa la unga halitaisha, manake atakula mpaka Mungu atakapoileta mvua ya nchi. Ni njaa katika taifa, ni njaa kwenye jamii, lakini unga ambao ni konzi unaenda kuondoa njaa kwenye taifa. Leo tuna watu wanasema maisha ni magumu, sijafanikiwa, hali ni mbaya, siolewi, siku zimeenda hivi, mara sijaoa, maisha yangu ni magumu, sina pesa ya kufanya harusi. Wengine wanaahidiana bila majibu kwa sababu hawajaona picha ambayo Mungu anaitoa kwa maelekezo kwamba kuna kitendea kazi ukikikamata leo kinabadilisha jiografia yako ya maisha. Hata kama hali ni ngumu, itakuwa ngumu kwa watu wengine, lakini kwako wewe kuna kitu kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema utafanya biashara katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo utayaanzisha wewe ambayo hayakuanzishwa na ukoo wako, na kuna vitu vitaanza kuonekana kabla wewe hujajitambulisha kwa watu. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe jirani yako high five, mwambie leo hii ninatoka nimekamilika, ninatoka nimeinuliwa, ninatoka nimefanikiwa, maana unga hautapungua kwangu wala njaa haitasikika kwenye familia yangu. Na mimi natangaza kwako kwa jina lako wewe binafsi kwamba kuanzia leo njaa kwako haitatembea kwa jina la Yesu Kristo. Kila itakapokaribia kuonekana njaa, kuna vitu vitafunguka kwenye familia. Kila itakapokaribia kuonekana umaskini, kuna fedha zitaingia kwenye familia yako. Kuna milango itafunguka mpaka watu wataanza kushangaa miujiza inayotembea kwako. Lakini kumbe kisa ni kwamba umelikamata neno la Mungu na ukakamata kifaa cha kazi. Unakwenda shambani ukiwa na jembe na shoka, ukiwa na panga, kwa sababu wewe umebeba konzi ya unga. Na nasema Mungu akaanze na wewe mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaanze na familia yako, aanze na ukoo wako, aanze na wewe mwenyewe. Kila unachokifanya kikatoe majibu. Hata hiyo afya ambayo unaona inayumba, ukibeba ule unga mwingine utaukanyaga nyumbani mwako, utasikia kuna vitu vinatoka mwilini kwa sababu umekanyaga unga uliojaa nguvu za Mungu. Kuna maji ambayo utataka kunywa, utadondoshea unga kidogo, utasikia mwili mzima unachangamka, vile vinyamkera vinatoroka na umaskini unatoroka. Kuna jambo linaenda kutokea kwenye familia yako kwa sababu kuna unga utakapougusa hautakuwa ule unga wa juzi wa ugali, hautakuwa ule unga unaouzwa dukani, lakini kuna unga ambao ukiukamata utakuwa umemkamata Mungu bila kujua. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema pokea huo muujiza kuanzia sasa.
Kabla hujaukamata unga, pokea heshima yako. Waliokudharau wakaanze kujua wewe hustahili kudharaulika. Pokea wito wako mkuu na huduma yako, maisha yako yakaanze kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kijana wangu aliyetangulia alisema chumvi, lakini nataka nikwambie hiyo chumvi pia Mungu anakwenda kufanya kitu, kwa sababu Mungu akitaja jambo lazima ndani yake liwe na muujiza wa mtu. Alipokuwa anataja kitu fulani, alijua kuna mtu leo maisha yake yatafunguliwa. Watu wamekwenda kuchomwa sindano hawajapokea uponyaji kwenye afya zao. Watu wamekula madawa, wamepangiwa na vitu vingine, hawajapokea afya. Lakini wewe utakayetoka na unga kwenye madhabahu hii, kuna afya ambayo itaingia kwenye ulimwengu wa roho. Utashangaa magonjwa yaliyokuwa yanakutesa, utaanza kulaumu sindano nyingi ulizochomwa bila majibu. Leo sindano itachomwa kwenye unga na Roho Mtakatifu. Utashangaa biashara ambayo ulikuwa unashinda hujauza, ukiingia pale mbingu itajua umeingia na kifaa cha kazi. Ukiingia pale utaonekana umeingia na kifaa cha kazi. Ile biashara uliyokuwa umezoea kuirudisha nyumbani bila kuuza, bila kufanya chochote, utashangaa leo unapoingia kwenye ile biashara wateja wanaanza kukusumbua. Unataka kufunga, wanasema bado, nipatie na kitu fulani. Unataka kurudi nyumbani, wanakuambia bado, ninafaka na kitu fulani. Kuna mtoto alikuwa amekataa pale nyumbani kwenda shule, lakini utashangaa unapobeba unga anakuambia mama, nifulie nguo zangu za shule, nina hamu ya kwenda shuleni leo, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu imepita kwenye unga. Mpe jirani yako high five, mwambie rafiki yangu, kuna unga utatembea sasa kwenye maisha yangu, kama ulivyotembea kwa Haruni, kama ulivyotembea kwa mama yule Mshunami. Ni kwamba Eliya alikuwa ni nabii, angeweza kupokea baraka za Mungu bila unga, angeweza kuishi hata kwa kufunga miaka 5 bila kutia chochote, lakini Mungu akaamua utumie unga wa yule mama ukatengeneze ule mkate ili Eliya apite katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna vitu hatuvitumii kwa sababu vinatajwa, tunavitumia kwa sababu ndani yake kuna connection ya maisha fulani na Mungu. Watu wengi umewaomba mitaji wamekataa, wengine kwenye mashirika wamekuwekea sheria, wengine wanakutangazia hali fulani fulani ili wakusaidie mpaka ufanye kitu fulani, lakini saa hii hawatazungumza hayo tena. Wakikuona tu wanamuona Mungu, wakikuona tu wanaona vitendea kazi. Waliokuwa wanakudhibiti wanakuzuilia mafanikio, saa hii wakikuona wanaona umependeza, umebadilika, kuna kitu kitaenda kutokea. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kwa Yesu, mwambie nimepokea hiyo. Mwambie Yesu nimepokea hiyo sauti. Mwambie Yesu nimepokea hiyo sauti. Sitabaki hivi nilivyo leo. Kuna picha itabadilika. Punga, mwambie Yesu nimepokea hiyo leo. Ninajua afya yangu itabadilika, uchumi wangu utabadilika, kazi yangu itabadilika, wala hutasafa tena kuitafuta ndoa. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amen. Naomba ukae kidogo. Bwana asifiwe sana. Unajua nilikuwa nawaza vitu fulani. Kuna wakati unaweza ukaona kuna jambo limechelewa, lakini kumbe Mungu anakuwa na makusudi ya kuchelewesha lile jambo. Kwa mfano, unaweza ukaona wewe kupata mtaji au kufanya biashara kumechelewa, kumbe kuna kitu Mungu alikuwa anatengeneza uwe na connection. Utakapoanza ile biashara, watu wao wameshatengenezwa mioyo, asiwepo wa kupingana na wewe. Baraka za Mungu hazichanganywi na huzuni. Sema haleluya. Hazichanganywi na huzuni. Kuna mambo yatakuwa kama yanagoma, alafu unashangaa kuna mlango umetokea yanafanyika. Na hilo ndio litatokea baada ya kubeba unga mchana wa leo. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Wacha nikwambie, kupata ndoa sio tatizo. Tatizo ni namna ya kuitunza ile ndoa. Narudia kusema, pengine hujanielewa. Nasema hivi, kupata ndoa sio tatizo. Tatizo ni namna ya kuitunza ile ndoa. Kwa sababu unaweza ukapata tu ndoa, lakini utaimiliki kwa namna gani? Sema amen. Kuna mtu unakuwa huna hela, unashangaa mwanamke anakukimbia. Kuna mtu huna pesa, unashangaa. Na siku hizi hata mtu anayetaka kuolewa anatafutwa ambaye ana nafuu nafuu, ana shughuli gani? Sema amina. Sio tu mwanaume mwenye hela, hapana. Kuna wakati tulionao sasa, Mungu afanye kitu bila kuangalia vitu. Yaani wewe ulivyo uwe ni muujiza wa kusababisha matokeo eneo. Iwe ni ndoa isiwe ni ndoa, lakini kuna kitu lazima kikatokee.
Kuheshimishe na maisha yako yabadilike. Sema haleluya. Anasema yule mama Mshunami alikuwa na konzi moja ya unga, alafu Elia anamwambia mimi kaniletee maji. Mama alivyofuata maji, Elia anabadilika, anamwambia hapana, niletee kipande cha mkate. Yule mama anasema kama bwana wako aishivyo, kiapo changu ni kwamba sina mkate nyumbani, ila nina unga ambao ni konzi moja tu, na hata hapa nilikuwa nasenya kuni mimi nikajipikie na mwanangu tule tufe. Elia akaona wale wana mambo mawili, na hii hali iko kwenye maisha yetu sisi. Kuna mahali mtu unakata tamaa, unaanza kuona kifo. Yule mama alijua kabisa nikishamaliza kula maisha yangu yamekomea hapo, manake sitapata kingine, kinachofuata sasa ni mimi na mtoto wangu kufa. Yaani manake familia inavamiwa na roho ya mauti kutokana na fikra zao. Elia anamwambia hapana, nifanyie kwanza mimi hiki ninachosema. Alafu anamwambia Bwana sasa ndo anasema hivi, wewe pipa hilo la unga halitapungua, utakula siku zote za maisha yako mpaka Mungu atakapoziunda tena mbingu kuanza kushusha hayo maji ya mvua. Kwa ajili ya konzi tu. Wewe unasubiri mpaka upate mtaji wa milioni 5 ndo uanze biashara. Mungu anataka wakati mwingine uwe na 50,000 tu, kuna kitu kianze kutokea. Umekwenda kuweka foleni kwenye mashirika mpaka upate msaada fulani. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka nikwambie kuna eneo gumu sana wewe utaliingia kwa mpenyo kwa sababu ya kibali utakachokipata kwa Bwana. Sema haleluya. Nasema utapenya eneo kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu na sio kwa ajili ya mtaji wala elimu. Bwana asifiwe sana. Hujawahi waza kwamba katika maisha ambayo umepitia umeona vitu vigumu vingapi, alafu unakuja kushangaa kitu kinatoka kwa wepesi. Elia mwenyewe alikuwa ameona njaa mpaka anamwambia Mungu kwamba kwa njaa hii, kwa sababu alianza akahudumiwa na kunguru, akajua muujiza umeishia pale. Wakati ana muujiza anaona umeishia pale, ndio Mungu anamletea sauti, anamwambia sasa hawa kunguru walikuhudumia hapa, lakini sasa shift utoke hapa ulipo uende tena eneo jingine. Kule sasa sio kunguru, utakutana na mama fulani, yeye atafanya hivi. Elia anafika anashangaa na yule mama yuko langoni mwa mji, yani mpakani, boda, sehemu ambapo anataka avuke aingie, ndio anamkuta mama yuko pale. Halafu akahisi tu machari akamcheza. Akasema mimi niliambiwa huu mji nitakuta mama, lakini huyu anaonekana amechoka sana, hana kitu. Nabii anaelewa. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia huyo huyo aliyechoka, mjaribu kwanza uone kama hataleta maji. Akambipu kwa kumwambia niletee maji ya kunywa kwenye chombo. Maanake aliona huyu hana kitu. Sasa wakati anapeleka anakwenda kuyafuata, hakupinga, aliondoka moja kwa moja. Elia akajua kuna dalili za mafanikio. Yaani ile kuisikia tu sauti na kuanza kuifanyia kazi, kuna dalili za mafanikio. Nasema ile kusikia tu redioni kwamba kuna nabii mambo yanafanyika hapa, kuna dalili za mafanikio. Mama mjane pamoja na huzuni, alivyosikia tu akajua kuna dalili za mafanikio. Elia akajua kuna na mkate. Mama haoni mkate, anaona unga. Elia anaona kuna heshima kwenye familia. Unajua kilichofanyika? Wanapishana mawazo. Ndio maana mawazo yako yanaweza kuchengana sana na mawazo ya nabii. Anakuambia wewe kalete hiki, kalete hiki, kafanye hiki. Kama ni kweli sauti ya Mungu, hicho hicho ambacho wewe unaona kama kimedharaulika, unachoona kama kigumu, ndio kimebeba muujiza wa maisha yako. Pokea neema ya kusikia sauti na kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena, pokea nguvu ya kuisikia sauti na kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki vile ulivyo. Waliokucheka sasa wewe utawacheka. Na ninakwambia hakuna adui mzuri kama yule aliyekudharau alafu anakuona umefanikiwa, anarudi tena kukaa miguuni pako. Maadui zenu wote wakaje kwenu wawasujudie katika jina la Yesu. Yule aliyekunyang'anya mume akarudi kwako akusujudie katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Mstari ule wa 16, mstari wa 16, ninapata furaha hapa kwenye hiki kitabu chetu tulichosoma. Mstari wa 16 anasema hivi, lile pipa la unga, lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Inathibitishwa. Bwana asifiwe sana. Lile pipa la unga Anaeleza hapa, anasema halikupungua. Yaani Biblia inalithibitisha kwamba lile pipa ambalo lilikuwa tupu la unga halikupungua. Yaani kalikuwemo kaunga ambako kila akichota kumalizia, akirudi kesho yake unga umo. Nataka nikuambie, baraka za Mungu zikiachiliwa kwako, kila fedha utakayoitumia unadhani imeisha, ukirudi unakuta imeongezeka. Bwana akaachilie hiyo nguvu kwenye maisha yako. Umaskini kwako sasa imetosha katika jina la Yesu. Kukataliwa imetosha katika jina la Yesu. Kuishi magonjwa imetosha katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe kwa kinywa cha kinabii. Nenda ukafanye mambo ambayo ukoo wako hujawahi kufanya kwa kinywa cha kinabii. Nenda ukainuke katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Nenda ukamiliki vitu vilivyowashinda wazazi wako. Kaa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Utakapochukua unga kuna kitu kitabadilika. Haleluya. Kuna kitu kitabadilika. Mungu atakwenda kukumilikisha vya kwako kwako. Amen. Mungu atakumilikisha. Usiwaze mtaji utatoa wapi. Kuna mtu atasurutishwa, moyo wake hatalala usiku kucha, anakuwaza bila sababu, atakuwa na pesa zimemshinda kufanyia kazi. Wewe uliyepokea dua utakuwa una mawazo ya fedha, lakini kuna mtu ana pesa ameshindwa kuzifanyia kazi. Huyu ataelekezwa kwako, akijaribu kusema usimamie jambo lake, utakapoanza kulisimamia ndio umekwenda kulimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema tena amen. Sasa hivi utamiliki vya kwako, wala hutagombana na watu kuhusu vya kwako. Sema amina. Unajua, nilikuwa najaribu kuwaza kwenye ulimwengu wa roho na kutafakari mwenyewe. Sema amina. Leo kuna watu unaweza ukakuta yuko sehemu amekwenda amechukua mume wa mtu au mke wa mtu, hajakaa sawa, wanaachana na amemtoa mahali walikubaliana, amemdanganya, amemchomoa pale, inabaki majonzi, anaenda tena mwingine. Huyu wanashindana, hadumu naye kwa sababu alipomchukua alimchukua kwa njia ile ile ambayo itamuumiza na yeye. Anarudi tena anafanya hivyo, anaishi maisha hayo, kelele zinakuwa ni nyingi. Sasa mimi nikamuuliza Mungu, kwa nini hukuruhusu maisha ya mtu huyu iwe dhaifu iwe yana uwezo, lakini wawe wanaishi mpaka kufa? Kwanza Mungu akaniambia, tunavyoonaga hakuna bi mkubwa, hakuna mke wa kwanza. Wanawake wote unaowaona duniani wote ni mabi wadogo. Kila mwanamke unayemuona awe amefunga ndoa naye ni bi mdogo, kwa sababu aliye naye hakumbikiri. Sema amina. Yaani hata kama amekwenda wamefunga ndoa madhabahuni, lakini huyo ni mke mdogo. Kuna mtu alishatangulia pale, hawakuwa tu na ndoa. Sema amina. Ndio maana ukiangalia leo Waswahili wameleta neno bi mkubwa, manake ni mama mzazi aliyezaa ndio anayeonekana bi mkubwa. Hao wengine wote ni mabi wadogo. Kwa hiyo hujachelewa unapoenda kuingia, hata kama ni bi mdogo, lakini ni eneo litakuwa linakuhusu ukalitawale na kulimiliki. Sema amen. Huyu ambaye wewe umeanza naye anaweza kuwa wa 16. Hivi nikikuuliza swali leo, maex wako wote wakikukumbuka, wale maex wako wote mlioachana wakakukumbuka, alafu kila mmoja akakuletea shilingi 10,000, si unaweza ukazihesabu hela kuanzia asubuhi hadi jioni? Kwa sababu gani? Maex wako kwa sababu gani? Yaani wote wale maex wako wakuletee 10,000 10,000 leo, si unahesabu kuanzia asubuhi? Ukipigiwa simu unasema bado nahesabu, wanaokupigia mchana bado nahesabu, wanaokupigia jioni bado nahesabu. Si utakuwa tajiri? Bwana asifiwe sana. Lakini kwako nataka baraka hizo zikatoke kwa Bwana. Sema haleluya. Hizo baraka zikatoke kwa Mungu aliyekuumba wewe. Vile ulivyo unaenda kutisha kwenye familia yako, vile ulivyo maisha yako yanakwenda kubadilika. Na pengine umefanywa hivi ulivyo kuonekana huko kwenye mateso, ili utakapoanza kufanikiwa heshima na mioyo ya wengi ikaelekee kwako, na wakuuliza, huyu Mungu aliyebadilisha maisha yako ametokea nchi gani? Waambie tuko Kimara Temboni Saranga Center.
Unakwenda kwenye ile madhabahu ya Jesus Power Miracle Church. Inua mikono yote miwili, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Mpe jirani yako high five, mwambie naenda kuanza na moja, lakini mpaka nitafanikiwa. Mungu anasema ile familia ya Haruni, wana wa Haruni peke yao ndio wabebe unga. Alikuwa na maana gani? Israeli ilikuwa imebebwa na watu wengi, kuna Walawi, alafu kulikuwa kuna watu wengine, lakini anasema hii familia maalum, hawa Walawi peke yao, wao ndio wabebe unga walete kwenye madhabahu. Kuna kipaumbele Mungu anaenda kukiachilia. Kuna watu maalum mtachaguliwa kuingia mahali ambapo hawaingii wengine. Nasema kuna watu mnaenda kupewa neema. Kuna kitambulisho utakachotengenezewa kitakuruhusu kuingia kila sehemu ambako hawaingii wengine. Ni heshima iliyoje wakiona kuna eneo watu wamekwama, wewe unapenya. Ni heshima iliyoje kuna kitu watu wameshindwa ukifanya, wanaona wewe unakifanya. Nasema Mungu akalithibitishe neno lake. Nasema tena Mungu akalithibitishe neno lake. Yule Bwana aliyeniponya mimi akalithibitishe neno lake kwako. Yule Mungu aliyeniheshimisha akafanya jambo jipya kwako. Sema haleluya. Ndio maana nabarikiwa ninapoona watu hawatufahamu, wamesikia tu redioni, alafu mtu anasema mimi najitoa na mimi kulipa redio. Unajua ni moyo wa Mungu. Mtu hafanyi kitu bila kusikia sauti ndani. Na mtu hawezi kutoa ambacho hana. Na hii ndio maana huwa tunajaribu kuchallenge watu, kwa sababu ukitaka kumtamkia mtu baraka lazima na wewe uwe umebarikiwa. Huwezi kumwambia mtu nenda ukabarikiwe na wewe huna kitu. Baraka zinatoka kwenye baraka. Mafanikio yanatoka kwenye mafanikio. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko mbele yako anakuambia nenda ukafanikiwe, anaweza kuwa anakulaani bila kujua. Kwa sababu anayekutamkia baraka lazima nyuma yake uzione baraka, ili zitoke kwake zije kwako, na mambo yote unayokusudia yakatokee. Mimi mke wangu huyu, hebu njoo mama. Tumepita mahali pagumu. Juzi ameandika kitabu cha ndoa kama sehemu ya ushuhuda baada ya kuwa amepitia maumivu. Barikiwe sana, barikiwe sana. Da, wewe umeshuka leo. Uliingia na ndege gani? Mungu akutendee mema mwanangu, ufanikiwe na uishi milele. Alafu umeliheshimisha kanisa, kwa sababu hii ni rangi ya dimu, alafu tumepokea mgeni kutoka nje ya nchi. Na hili kanisa ni international, watakuja wengi hapa. Alafu ameleta hela na sio ndogo, sema amina. Amepanda mbegu kwa Bwana na ameona lazima na yeye mwenyewe anyanyuke na unga leo. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama Mungu amweke sana, sema amina. Alafu na binti yangu kipenzi, mwanangu kabisa, nimemuona, alafu ni rafiki yangu. Na watoto wengi, sema amina. Kwenye uzao wetu tuna watoto wengi. Si pointi yangu ninayotaka kusema, nimekuwa na watoto ambao sasa ukiniangalia mimi tunalingana nao. Lakini Mungu amegoma sisi tusizeeke. Tuko hivi hivi tu vijana. Na tumegoma kabisa, tuko serious kwa sababu swala la uzee nalo lilikuwa limetaka kunibipu juzi hapa. Nakwambia tulikataa kwa herufi kubwa sana. Mzee Mushi anaelewa. Tuligoma kabisa mpaka manabii fulani wakaanza kukimbia, wanasema yule jamaa atakuwa anaitumikia kuzimu yule. Watumishi. Unajua sisi vita vyetu huwa sio waumini. Waumini wanauoga. Kumsema mtumishi vibaya, waumini wanauoga na wana discipline kabisa. Kwa sababu hajui shida zake zitamdondoshea wapi. Waumini wanauoga. Mtu mmoja tu akasema jamani, akaenda tu akatembea tembea huko akasema yule alikuwa anatumikia mkataba. Yaani nilipopata tu shida ya kiafya akakimbia anasema yule alikuwa anatumikia mkataba wa kule. Huyo haponi ndo amelala hivyo. Na kweli ukiangalia nilikuwa nimepata mshtuko alafu miguu yote ikapooza, nikakalia wheelchair, nikawa nasukumwa kwenye wheelchair. Sijawahi ugua tangu nizaliwe. Kupata magonjwa ya kupumzishwa hata zahanati masaa mawili. Huyu mama mwenyewe alichanganyikiwa. Wachungaji wangu wote hapo walikuwa wanalia tu. Imekuwaje baba? Alafu nimetoka madhabahuni kuomba, natembea. Kufika tu napiga chafya nikasikia kitu huku kinafanya pa. Tangu hapo miguu ikapoa. Tangu siku hiyo tarehe 28 Disemba. Madaktari nini sikuwafuata, nikamwambia Mungu amesema ananitengeneza.
Nimekaa kwenye maumivu, nimepigwa shoti za umeme. Baada ya siku 11 naenda kwa madaktari, wakaanza kunisaidia. Wakasema hii kesi ni ngumu, mara India mara wapi na nini. Nikamwambia lakini Mungu amesema ananipitisha kwenye maumivu ili niyajue maumivu ya watu, kwa sababu mimi sijawahi kuugua. Wakati huo nasukumwa kwenye wheelchair, Muhimbili wapi wapi. Ni mwezi wa 12 kuja wa kwanza, wa pili, wa tatu, niko kwenye wheelchair mwaka huu mwezi wa 12. Wamelia hao mpaka machozi, binti zangu, vijana wale watoto wangu wote wakawa na drive wananipeleka. Tukiingia hata kwenye shimo kidogo, nimelazwa tu kwenye gari. Mtu niliyekuwa na afya nzuri naonekana vile, alafu ghafla tu nimekuwa kama mbabu hivi. Haleluya. Lakini nashukuru sana kanisa hili. Pamoja na yote, hakuna muumini aliyeanguka moyo. Zaidi ya kubeba matunda, mabinti wa Yesu wanaleta matunda, mayai, baba ale, na viangalia tu pale. Lakini nawaza, namuuliza Mungu, au vile nimeanza kujenga jenga hivi gorofa, wameamua kunitengua. Lakini Mungu akasema nakutengeneza. Alafu tangu nikuite miaka 10 na kitu hujawahi pata shida, hujawahi pumzika. Kwa lazima ukae nikutulize tuongee. Nikawaambia wachungaji wangu, jamani msibabaike wala msilie tena. Mungu ameniambia ananitengeneza. Sasa unawaambia hivyo, ni mwezi wa 12, una siku 4 umepata tatizo. Bado unabebwa chooni, unabebwa wapi, unabebwa wapi, unabebwa. Watoto wakija wakaniona hivyo wakichungulia, wanalia, wanarudi. Nikamwambia mama, usi unakuja hapa madhabahuni, unakaa na watoto wasione kama tunampoteza baba. Nenda lala na watoto, wape maneno mazuri mazuri. Sema amina. Nenda waeleze tu kwamba baba ana nafuu, baba amepona, baba. Wakati bado niko kwenye wheelchair, nabebwa nawekwa kwenye gari naenda vile. Madaktari ukifika wana maneno magumu. Baadaye wakaniambia, dokta mmoja nikamuuliza, nikamwambia dokta, hivi ipo siku nitakuja kurudi kutembea kama zamani? Hiyo ilikuwa mwezi wa tatu, wa pili. Dokta akaniambia hii kesi imeondoa wengi, lakini kwa sababu wewe ulisema ni mtumishi na ni Mungu anakutengeneza, naomba nisiongeze neno. Bwana asifiwe. Naomba nisiongeze neno. Sasa watumishi wengine wakaanza, mmoja tu mjinga mjinga, hey, huyu anafanyia mkataba. Nikasema sasa ngoja atasubiri kuona mkataba. Lakini kumbuka hayo yanakufikia ukiwa umelala na hujui utapona lini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wameona nafanya miujiza mikubwa hapa. Wazee hawa wameona hapa tumefanya miujiza mikubwa. Kansa hii mliosikia sio jana tu. Tumefanya hivyo miaka mingi. Wengine hapa wanashuhuda wote watumishi, kila mmoja alikuwa na kesi nzito ambayo akikueleza unaona hawezi kupona. Watu wamefanyiwa operation hapa hapa madhabahuni. Wengine walikuja na operation zinawauma mishono, nikafuta zile operation kabisa, hata ukitafuta alama huwezi kuiona, kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Na mimi nikawa namkumbusha Mungu, kumbuka kiapo changu na wewe, kumbuka agano langu na wewe. Nilisema sitakanyaga hata siku moja kwa mganga kukusaliti, sitaenda kinyume. Mpaka mimi natuhumiwa pengine kwamba natumia nguvu za giza ukifanya miujiza. Mungu alikuwa amenyamaza, hajibu lolote. Ni siku moja tu aliyoniambia, tulia, usiombe, ninakutengeneza kwenye ndoto. Nakwambia tumeenda na mimi nikaanza kujiongeza. Wakati naendelea na matibabu, mara dawa zinatolewa Marekani, zingine wapi nini. Mimi nikakomaa na Mungu. Nikamwambia hata binti yangu Pastor Epi alikuwa ananihudumia kwa karibu na kijana mmoja Moses wanangu. Nikamwambia saa hii sitaki kuanza kuwaza kuvishwa pampers. Ninasikia ndani Mungu kazi anayoifanya muda wake umefika, nitatembea. Siku moja alikuwepo mhubiri hapa anahubiri, nikiwa nimelazwa ofisini sijaanza kutembea. Niliposikia anahubiri kuhusu Yakobo, na ni kitu tulikuwa mimi nimejadili naye jana, akaja akaanza kukihubiri, nikasikia yale mawazo ya vitu nilivyokuwa namwambia. Nikasikia nikitaka kusimama miguu haina nguvu, siwezi. Nikamuita yule binti nikamwambia nishike mkono mmoja, akanishika. Injili imechachamaa hapa madhabahuni, mimi niko ofisini.
Nikamwambia leta mtu mwingine anishike mkono wa pili, akaja. Nikamwambia Mungu, kwa machozi haya ninakwenda madhabahuni nikafie pale kama unanitengeneza. Nilivyoinuka nikasikia mguu wa kwanza unaenda mbele, nikasikia wa pili, nikasikia wa tatu. Ninakuja madhabahuni, kanisa likainua mikono kulia machozi, maana walikuwa wamenimisi hawajaniona siku nyingi. Wakaona ninaingia madhabahuni, mke wangu akaanza kulia, ninatembea naingia madhabahuni. Niliposhika maiki nikaweka mikono juu ya yule mhubiri, nikamwambia Mungu, najua kazi yako inaendelea na huu moto umeuwasha wewe, na mimi naungana na huu moto. Nikasikia nguvu zinakuja mwilini, nikaendelea kufanya mazoezi na rusha miguu. Nataka nikwambie kanisa, kuna vitu kwako vinaonekana kama vimekufa, yuko Mungu aliye hai anakwenda kuviinua mchana wa leo. Kuna vitu vinaonekana kama vimeshindikana, yuko Mungu aliye hai anakwenda kuviinua. Wakati watu wanashangaa, wewe utakuwa unafurahia matendo makuu ya Mungu. Hata mimi nilivyo hivi ni ushuhuda wa Mungu aliye hai, sio uganga, sio uchawi, sio chochote, lakini Bwana amekusudia kufanya jambo kwenye maisha ya kila mtu. Huu unga utakaochukua leo, Mungu anaenda kutembeza familia yako kwa heshima. Waliokudharau, waliokunyima, waliokufanya wewe uonekane kama huna akili, kuna jambo jipya wanaenda kuanza kulitazama kwako. Inua mikono yako yote miwili, inua mikono yako yote miwili. Ninasikia baraka kwenye nyumba hii, ninasikia miujiza inatembea. Huyu mama aliyekuwa anaumwa tumbo, huyu mama aliyekuwa amekufa mguu mmoja hauna nguvu, ninasikia kuna kitu kinatokea. Kuna jicho la kushoto ambalo lilikuwa limefunga linaona ukungu, ninaona hilo jicho sahihi, ninaona hayo macho yaliyokuwa yasomi Biblia, ninaona sahihi macho yamefunguka. Ninamwona dada mmoja aliyekuwa anatoka uchafu sehemu za siri, ninaona ule uchafu umenyamaza mara moja, umekata, nasikia muwasho sasa wa kupona. Inua mikono yako, kuna nguvu Bwana anakuja kufanya. Wewe uliyetelekezwa, mume mlianza vizuri, leo amekuacha peke yako, unapambana mwenyewe kwa maneno ya watu, umefanywa sahihi, huna thamani. Ninaona anarejea kwa machozi, ninaona anarejea kwa machozi, hata kama alikuwa amewekewa dawa, ninaona zikiyeyuka kwa akilini mwake, ninaona ufahamu wake unarudi kama zamani. Ile ahadi aliyoitoa kwako, ninaona ile ahadi inakuja, ile ahadi aliyosema kwako. Ni kweli umeathirika, ni kweli umekataliwa, ulimpoteza hata mzazi wako. Ninaona unabii unakuja kwako. Wewe mama ambaye nakusikia kwenye ulimwengu wa roho, Bwana ananiambia anamrejesha, anarudi kama wakimbizi, anarudi kama wakimbizi. Ni kweli umeteseka, machozi yako umekosa mtu wa kuyabeba, uliyewaambia wote, uliowaeleza wote wakusaidie, wa kwamba wakushauri, wajaribu kumshauri, hata yeye hakuwa na nafasi ya kuwasikiliza, ukakosa mahali pa kupeleka kilio chako. Leo Bwana amekuleta hapa tena, ananiambia ni mara yako ya kwanza. Bwana amekuleta hapa, anataka usujudie madhabahu hii. Kuna nguvu kubwa inaenda kutokea. Bwana ananiambia usujudie hii madhabahu, kuna nguvu ya baraka, kuna neema ya baraka. Umechoka kwa machozi ya uchungu, umelia machozi ya uchungu, watu wamekuangalia, wengine wanakuekti, lakini iko neema mpya. Huyu mama mke wangu na yeye alipitia mahali pagumu, leo ana kitabu cha ushuhuda. Ninaiona mamlaka iliyomtetea inakuja kwako, iliyomtetea inakuja kwako, ushuhuda wake unakuja kukujenga katika jina la Yesu. Ninaiona nguvu ya Mungu. Watu wamemdhihaki Mungu, watu wanatengeneza shuhuda za uongo, watu wanapigiwa simu kwa shuhuda za uongo, lakini kwako linakuja neno la ushuhuda, linakuja neno la ushuhuda. Yule mwanao ambaye hana ufahamu, ninaona Bwana anamrejesha. Umehangaika naye peke yako, umehangaika naye siku nyingi, lakini kuna jambo jipya. Bwana ananiambia ya kwamba kuna jambo jipya. Ni kweli umekataliwa, ni kweli umeachwa, ni kweli unateseka kwa pango la nyumba, lakini naona kuna jambo jipya. Bwana ananiambia amekuleta sio kwa sababu ya redio, alikusudia iko siku na majira kama haya. Nimeona wanakuwinda, ni mtoto wa Familia ni mzaliwa wa kwanza, wanakutafuta utenguke miguu, wanatafuta utenguke miguu, wanaleta kesi, lakini bado Bwana anakulinda. Wanajaribu kunuia, wamelipa pesa nyingi eti utoke kwenye nafasi yako ile ya uzaliwa wa kwanza, umwachie mtu mwingine aendelee kuchukua hiyo nafasi. Bwana ananiambia hautatoka, wewe ndio mwenye nadhiri ya familia, wewe ndio mwenye agano na familia. Nimetabiri maneno haya. Bwana ananiambia hata sasa usilie tena, usilie tena. Kuna nguvu inakutembelea hapo ulipo, kuna baraka zinarejea kwako. Bwana ananiambia umekuja kwa makusudi, hakuna unabii unaopita kinyume. Ni maisha yako Mungu ameyakumbuka, ni maisha yako Mungu ameyakumbuka. Ulilia machozi ya uchungu, watu walilala usingizi, lakini wewe ulikesha usiku kucha. Watu walilala usingizi, leta mbele, watu walilala usingizi, lakini wewe umekesha. Ninaona Bwana leo analeta furaha, Bwana anarejesha furaha, hata kama huoni dalili, kuna furaha inakuja kwako. Rakashakaraba likosekanama maikatarabose rimasaka horabashaka. Hata kaka yangu ni mzee Kamanzi anao ushuhuda. Bwana amemtembelea, Bwana amtembelea Veda, Bwana anamtembelea, Bwana amtembelee Mushi, naye Bwana amtembelee, Bwana atembelee Makarwe, Bwana atembelee. Ninakuona wewe, kiatu ulichokivaa jana na ulichokivaa leo hautaendelea nacho kesho. Kuna nguvu inakuja kubwa itakayobadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautaaibika tena. Wewe ni mwana wa madhabahu, hautaaibika tena. Ukiwa umeinua mikono, ninajua ukoo unakusema vibaya, lakini Mungu leo anakusema vizuri. Ninajua wanadamu wanakusema vibaya, lakini leo naiona nguvu mpya, ninaona baraka. Umekuwa kama maskini wa kutupa, lakini kumbe ni tajiri. Ninaona katika macho ya kiroho, ninaona utajiri ni mawazo yako. Umekuwa na mawazo ya mafanikio, na hayo ndiyo yamesababisha vita kubwa. Hata yule aliyekuacha hakujua kile ulichokibeba, hata yule aliyekutelekeza hakujua kile ulichokibeba. Ninaiona neema imegeuka, neema imegeuka, neema imegeuka. Uliyeinua mikono yako, neema imegeuka, neema imegeuka. Ninaona kibali, Mungu anaenda kukutumia kwa ishara na miujiza. Ninaona kibali. Hiyo biashara uliyoiwaza, umemwomba kaka yako msaada, ukimwambia nataka nitetee familia, lakini haukupata majibu. Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kuheshimisha, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukutengeneza. Haijalishi wanasema nini. Ninaona unafanikiwa kwenye umri mdogo, ninaona unaenda kujibu maswali ya wengi, ninaona unaenda kubarikiwa mwanangu. Bwana akufute machozi. Nilipokuwa kwenye wheelchair sikujua kama siku kama ya leo ninaweza tena kutumika kwa namna hii, lakini nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Ndio maana nakubali kuteseka usiku kucha nikihubiri Injili, na ndio maana sitaki kusema unabii wa uongo. Ninataka nikuambie Mungu amekukumbuka. Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka. Yakobo aliyetenguliwa miguu, lakini bado akaitwa Israeli. Wakati anachechemea bado aliitwa Israeli. Ni Yakobo wakati hana kitu, ana viungo vyake vyote. Ni Yakobo wakati hana kitu, lakini iko neema. Mama, Mungu ananisemesha. Njoo mama, Mungu kuna kitu ananiambia, njoo. Njoo. Ukiwa umeinua mikono yako, Bwana kuna kitu ananiambia. Bwana ananiambia usiogope, kuna jambo jipya linaenda kutokea.
Kuna jambo jipya linaenda kutokea. Anauganga moyo wenye uchungu. Usiogope. Kuna kitu kinaenda kutokea. Heshima yako inaenda kurejea. Ni mlango mmoja tu Bwana anaenda kusababisha, na nguvu ya Mungu itakuja kwako kama upepo. Kile utakachotoka nacho hapa leo ni ushindi wa miaka yako 30. Ni ushindi wa miaka yako 30. Ni ushindi wa miaka yako 30. Mungu akutendee mema. Nenda, tutaonana ofisini nikueleze kile Mungu anataka kufanya. Naomba kanisa ukae kidogo. Kaa kidogo nikwambie nilimleta huyu mama mbele. Naomba binti yangu Charity, njoo mwanangu. Na Anet nimemuona binti yangu mwingine pale, Nancy na Lucy walisimama sana na mimi wakijaribu kuitia mishipa yangu joto usiku kucha, mchana kutwa. Lakini nataka niseme jambo moja. Kila aliyesimama na mimi alikuwa anatumika kwenye nafasi ya Mungu, hata baki vile alivyo. Nakumbuka Pastor Olen wetu kiongozi alitoa bima yake, alitoa pesa taslimu siku ya kwanza na kutana na daktari wa mifupa. Akachukua gharama ya siku 10. Sasa naona heshima. Namuona Ana Temba amesimama na mimi kipindi chote mpaka na kupitiliza ugonjwa. Wale wote waliofanya kitu kwenye afya yangu hawakufanya kwangu. Tangu leo niwatangazie rasmi, Mungu ameniambia asubuhi, nyinyi mlikuwa mnamhudumia Mungu bila kujua, na hiyo mtaigundua kwa muda mchache unaokuja. Mungu awatendee mema. Mungu awatendee mema. Unataka ushauri kuhusu mambo yako magumu kifamilia, naomba uweze kuja madhabahu hii. Ina watu wenye hekima ambao hawana ubabaishaji, watakaohakikisha nguvu za Mungu zinafanya kazi na maisha yako yanakaa vizuri. Iwe kiuchumi, kiafya, sisi tumeshinda. Amani iwe kwenu. Mungu akubariki, barikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme kitu. Madhabahu, Mungu anaporuhusu ikusanye watu, kuna mambo mawili. Kuna madhabahu za ibilisi, nazo Mungu anazijua zinakusanya watu. Na kuna madhabahu ya Mungu nayo inawekwa kukusanya watu. Tangu nguvu za Mungu zilivyorudi kanisani, shetani akaongeza maarifa na yeye akaleta wachungaji kanisani. Anaona viringe vya uganga vinakimbiwa, vinabaki vitupu. Watu wanakombolewa fahamu zao, wanatafuta sasa nguvu ya Mungu iliyowaumba ndio iwatetee kwenye maisha. Sasa shetani naye kaongeza experience, kaleta naye vile vile, kapanda maaskofu, kapanda mashehe, kapanda manabii, kapanda mapadri, ili watu wanapokwenda anajua yeye kafata nguvu ya Mungu, lakini kumbe anajiconnect na vitu vingine. Mlioko hapa, hizo roho zikaondoke kwenye maisha yenu mtakapobeba unga. Nisomee mstari wa 17, mstari ule wa 17 nimalize injili hii.
Wafalme wa kwanza
Mstari sura ya 17 mstari wa 17.
sura ya 17. Amen. Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
mwana wake yule mwanamke,
mtoto wa yule mwanamke
bibi wa nyumba ile,
yule aliyetoa unga wa konzi ambao haukupungua tena nyumbani mwake. Angalia shetani, angalia shetani, vita yako wewe na ibilisi usifikiri huwa inaisha siku moja. Wakati Mungu anakutendea muujiza wa mafanikio, adui anainua tatizo jingine. Kwa hiyo usije ukaona unafika level fulani ya mafanikio ukafikiri uko salama. Ndivyo na vita vinavyoongezeka. Huyu mama alipokuwa amemaliziwa tatizo la njaa, kesi iliyokuwa inaenda kumuua ni ya njaa. Lakini ya nabii alivyoondoa njaa kwenye nyumba ya mama, mtoto wa yule mama akafariki. Angalia vita kati ya ibilisi na Mungu. Mji uliobarikiwa, mji uliotupiwa mafanikio, lakini mji huo huo ghafla Mtoto yule mmoja aliyetangazwa kwamba tunakula na mwanangu tukafe, wamesalimishwa kwenye njaa, lakini mtoto anapata tatizo jingine, anakufa. Ehe.
Ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua.
Ndiyo, akaugua.
Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena.
Ndiyo.
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao.
Nipe mwanao. Yaani maana yake mtoto amekufa, lakini anaona nitajieleza nini? Nimeachilia muujiza. Yule mama anasema wewe umesababisha makosa yangu ya zamani labda yameonekana mbele za Mungu. Kwa kuja kwako kwangu labda pengine dhambi zangu zimefunuliwa, umenishtaki. Ndio maana mtoto wangu amekufa. Yeye akamwambia sasa nipe. Kumbuka mtoto amekufa, lakini bado anajulikana ni nani? Ni mtoto, sio marehemu. Akamwambia nipe mwanao. Ehe.
Akamtoa katika kifua chake,
Akamtoa kwenye kifua chake. Nabii akamchukua yule marehemu akamkumbatia,
akamchukua juu ya chumbani.
alafu akamchukua akapanda naye gorofani, kwa sababu utajua sasa hapa nabii alipata hifadhi kwa mama mjane. Sema amina.
Amen.
Huyu mama mjane hakuwa na maisha ya kawaida. Mungu huwa pia kuna maeneo anachagua. Nilikuwa naangalia historia ya Mtume Petro, naye alikuwa anaishi kagorofa.
Yes.
Nabii huyu alikuwa gorofani. Wakina Dorcas hao wanazungumzwa gorofani. Na mimi nakubariki leo ukamiliki gorofa kabla ya kufumba macho.
Amen.
Ni baraka ninazitamka kwa kinywa changu kwa wachungaji, nenda mkamiliki gorofa.
Amen.
Ni vitu vya kawaida baraka za Mungu zikifunguka, ili mradi tu umeliamini neno.
Amen.
Nasema nenda kapokee gorofa lako, ununue kiwanja, umiliki gorofa.
I receive in the mighty. Amen.
Na imekuwa in Jesus name.
Amen.
Ehe.
Akamwambia, nipe mwanao.
Akamwambia nipe mwanao,
Akamtoa katika kifua chake,
alafu akamtoa katika kifua chake,
akamchukua juu chumbani
akamchukua akapanda naye gorofani,
mle alimokaa mwenyewe,
ndio alipokuwa naishi Elia.
akamlaza kitandani pake.
Alafu Elia akamlaza kwenye kitanda cha nabii. Ingekuwa wewe hapa, sasa nataka kufanyaje? Mnatanguliaga mbele ya mawazo. Mzee Veda, watu wanatanguliaga. Nabii amemuita yule dada, mbona kamchambua yeye peke yake? Wanataka kufanyaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nasema Mungu atafanya kitu kwako, pamoja na mawazo mengine potovu yataondoka, na hata sehemu utakayoingia itakuwa ni ya heshima.
Amen. Amen. Amen.
Nasema pokea sehemu ya furaha, pokea sehemu ya furaha.
Amen. I see.
Unataka ndoa, pokea ya furaha.
Amen.
Unataka kazi, pokea ya furaha.
Amen.
Usiingie kazi ya msuguano.
Mm.
Siku moja nilikuwa namwambia Pastor Ole, namwambia jamani, penzi jipya huwaga ni tamu hatari. Mimi ndo nimeoana tu na mke wangu hivi, tuna kama wiki mbili. Ukitaka kutoka tu anasema jamani, wahi kurudi eti usipotee. Mimi mtu mzima mimi ni wakupotea? Jamani, penzi jipya tamu, sema amina.
Amen.
Yaani anakuambia eti wahi kurudi, maana yake labda utapotea au vipi? Wiki moja mbili, wiki moja mbili, anakuambia unatoka, wahi kurudi jamani, labda sasa utapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikawa namueleza vile vituko Pastor Wale, namwambia msione hivi jamani, penzi jipya huwa ni tamu sana. Tuwaombee sana wanaoingia kwenye ndoa, ule utamu wanaoingia nao akamalize nao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utamu anaoanza nao akamalize nao. Ehe, anasemaje?
Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu,
Akamuomba Bwana, akanena, akamwambia, e Bwana Mungu wangu. Elia sasa huyo,
je, umemtenda mabaya mjane huyu
umemtenda mabaya huyu mjane ambaye mimi ninakaa kwake, anasema nabii.
ninayekaa kwake?
Sasa ingekuwa nyinyi mngesema oh, nabii ni malio na nini. Hapana. Kuna wakati Mungu anapotaka ufanikiwe anakuinulia mtu asiye na nini, Na kinyongo, na wanaoinuliwa wasio na vinyongo waga ni wanawake.
Amen.
Sasa mimi hapa mfano, sema amina, nimeshuka labda nchi fulani, wewe unafikiri mimi nitapokelewa tu na mwanaume?
Amen.
Lazima liwe limama, lidada, lilo yale ambayo yananyenyekea mbele za Mungu.
Amen.
Mwanaume akikupokea wewe anakuwa na mashaka, unaweza ukapita vibaya kwenye familia yake. Ndio maana Mungu akajua. Sema amina.
Amen.
Anaona huyu mtume upako huu wote na wanawake ndio wepesi wa kumuelewa mtumishi. Tangu enzi za Kristo, wanawake ndio wepesi wa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Na hiyo neema Mungu amewapa pia. Sasa wanaotuchangamkiaga sana sisi ni wadada hawa wanawake.
Kabisa.
Ndio anakupokea mtumishi na kuhifadhi hapa. Kwa sababu mimi leo nikapokelewe na Mzee Show kwenye familia yake nilipokea, alafu nimelikuta Marekani. Mpaka ukute amekombolewa sana. Amekombolewa sana. Nawe anakujua labda tayari ni baba wa kiroho kama hivi, anajua hamna shida, huyu ni baba, atakaa hapa. Lakini sisi ndio unapokelewa na vibinti, vidada vimefanikiwa ndio kanakupokea. Makina Pastor Ole ni haya ameshatengeneza maisha, anakupokea. Glory unanipokea. Alafu na mimi nikiwa kwako ni baraka, sema amina.
Amen.
Kwa sababu angalau unakuwa hata kama wengine hawajui bado wana maswali, hizo siku mbili tatu na wewe unakuwa umeosha pale mtaani kwao. Unakuwa umeosha. Bwana asifiwe, punga mkono hewani.
Amen. Kabisa.
Unakuwa umeosha. Nabii mwenyewe anakuja pale ni mtanashati, anakatiza kila mara, mara umemtoa out, umempeleka sehemu fulani na nini, watu macho kodo. Lakini mtume anakuwa analizika kwenye mambo mazuri. Petro mwenyewe alikwenda sehemu. Sasa Elia alipumzishwa kwa mama mjane. Yaani baada ya kutenda ule muujiza. Nyinyi msiwaache sana watumishi. Ametenda muujiza. Ndio maana Mungu akitaka kumfanya mtumishi awe strong, anamletea watu wenye moyo kama yeye.
Yes.
Anamletea watu wenye umoyo wa kutoa, wenye uwezo wa kufanya vitu bila gharama, bila kuangalia gharama.
Yes.
Sababu wanamwangalia Mungu na sio huyo mtumishi. Sisi neema ile ya kitume huwa ni ukaupako tu. Njoo Janet hapa. Ni kaupako tu waga kamewekwa juu ya mtu. Njoo Gabrieli. Ni kaupako tu waga kamewekwa juu ya mtu. Gabrieli yuko wapi? Amepigwa doo. Mstue basi wewe Zakaria, Gabrieli yuko wapi?
Huyo hapa.
Yuko hapa. Sasa mfano hawa ni watumishi wote, sema amina.
Amen.
Na mnavyoona wote wanalipa. Alafu huyu hana mwenzie na huyu hana mwenzie. Haya majimbo yote yako wazi. Lakini tukiwakuta wametoana auti, si kwamba ndani yao hawa kuna jambo linaendelea. Sema amina.
Amen.
Pengine huyu huwa ana maono na mtu mwingine na huyu ana maono na mtu mwingine, ila ule utume umewakutanisha kwenye jambo la kiroho kwa mtu mwingine. Sasa hawa wakipishana na Pastor Adamu, tayari taarifa zimekuja kwa Pastor Oleni kwamba naona zile hela Gabrieli alizochukua juzi li Janet limeziona. Sijui mnanielewa?
Amen.
Yaani lazima wastuke, yaani mawazo yale ya kibinadamu yanatangulia mbele. Lakini Elia alikuwa amepokelewa na mama mjane na amekaa gorofani, hakuna tuhuma. Ndio maana nguvu ya kutenda muujiza ilikuwa haijaondoka kwenye familia.
Amen.
Maneno mengi tunayoyaongea bila mipaka huwa yanaleta najisi, yanaondoa muujiza kwenye maisha ya watu. Kuna watu wamekaa kanisani hawajafanikiwa kwa sababu ya neno na fikra alizowahi kuzifikiri kinyume, zimekwamisha baraka zake kusogea. Nabii anaishi gorofani, mama mjane ashakuwa na nguvu dhaifu, hawezi kukaa gorofani, anakaa chini. Nani mmiliki wa jengo? Kiroho. Sasa mtoto amekufa, nabii anasemaje?
Je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake?
Je? Anamuuliza Mungu. Kwa sababu nabii hawezi kuanza kujadili habari ya mauti. Watu wanajua, mke wangu ameona, pastor kiongozi hapa anajua nikiwa mimi nahudumia watu. Huwa mtu anaweza kunieleza mambo yake alafu akaona kama siajali, siyasikilizi. Kwa nini? Sitaki kutumia taarifa ya mtu anayonipa. Ile inanisaidia tu kujua anayoyapitia. Lakini ninapotaka kutatua tatizo, mimi natafuta taarifa yake kwa Mungu. Ndio nabii anamuuliza Mungu na sio mama mjane.
Yes.
Mama mjane ameshamtuhumu nabii. Nabii aanze kujitetea, mimi sijafanya masafi ya mtume, sijafanya hiyo, sijamuua huyo. Tuanze kujitetea. Nabii akamuuliza Jehova. Yesu anafuatwa na Martha umbali wa mita 180. Anamtuambia, wewe ungelikuwepo kaka yangu Lazaro asingekufa. Yesu anamwambia pana, nilikuambia mkiamini mzunguko na mambo haya, kuna kitu kinaweza kutokea wakati anafunza.
Yes. Amen. Yes.
Manabii hawezi kuanza kujitetea. Utaona leo mchungaji anamtukana nabii, utaona leo askofu anamponda nabii, lakini nabii mwenye ufahamu hawezi kujibu hayo matukano.
Yes.
Nabii anamwambia Mungu, imarisha mafuta yanayowachanganya.
Yeah.
Juzi nimeona mzee mmoja amekomaa anatukana manabii. Ni askofu mmoja, hana hata sifa nchini, mwenyewe amezungumzwa kwa ulevi, ni mlevi kila kona, lakini anapambana na nini? Na manabii. Manabii wapo tangu enzi zile za Musa. Mitume hawakuwepo wakati ule. Nguvu ya mitume ilikuwa kwa wafalme. Machifu waliokuwa wanateuliwa wakina Daudi, wakina Suleiman, ndio walikuwa wamebeba mamlaka ya kitume. Lakini Yesu alipokuja akasema, sasa ili kanisa ambalo litakuwa hai, ili lisife, ili kanisa nalijenga juu ya misingi ya kitume na kinabii. Ili kanisa lisife lazima awepo mtume. Asipokuwepo mtume, makanisa yanakufa. Makanisa yanakufa. Akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na ile misingi ya nini, milango ya kuzimu haitaliweza. Manake mapepo majini hayataweza kulifunga ili kanisa.
Amina.
Kama kuna kanisa umeona limefungwa mtaani, hilo halikuwa na ile mamlaka halisi ya kinabii. Kanisa lenye mamlaka ya kinabii huwa linanunua ardhi na linaendelea kupanuliwa. Hata serikali ikifika lile eneo inasema hapa ni kwa mtume fulani, hatuwezi kulazimisha ardhi hii.
Amen. Yes.
Ndio maana tunazidi kupanua majengo.
Amina.
Mtume halisi akiwa sehemu aliyekusudiwa na Bwana, wala hapangi kwenye ardhi ya mtu mwingine.
Yes. Amina.
Hawezi kuwa ni mtume Kimanza akapanga kwenye ardhi ya Mlisho kifunani Mkwere fulani.
Peace.
Hawezi. Hawezi, kwa sababu siku akichukia yule mwenye ardhi anakufukuza wewe na Mungu wako.
I say.
Umeingia kwenye ukumbi unasema mimi naitwa mtume fulani, mimi naitwa nabii fulani, mwenye ardhi ni mwingine. Siku anakuja anasema wewe ni nabii na Mungu wako hapa imetosha, nendeni mkatafute eneo. Nilipoligundua hilo kwenye ulimwengu wa roho, nikasema ni lazima tumiliki ardhi, tutumikie eneo la kwetu, na tutaendelea kulipanua kwa kununua, na sasa tunaendelea kununua.
Amen. Amina. Amina.
Ukisikia ardhi inanunuliwa au mtu anahamishwa, jitoe kwa Bwana ili ukamiliki baraka za ardhi.
Amen.
Wewe ukiambiwa bwana tunanunua kiwanja, wewe ni muumini unataka kufanikiwa, unasema mimi sina hela, na ni kama ni kiwanja cha kanisa, jitoe, uza hata vyombo, kwa sababu unapoenda kushiriki kumiliki ardhi kwa ajili ya Bwana, Bwana anakumilikisha mali zilizo juu ya ardhi.
Amen.
Nabii yuko gorofani akamuuliza Mungu, alafu Mungu akasemaje?
Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu.
Akajinyosha. Yaani mtoto yule amelala ni marehemu sasa. Alafu jamaa akaenda akalala juu ya yule mtoto. Hatujui alikuwa jinsia gani. Hatujui. Biblia imefumba hapo, imenyamaza. Mtoto ni marehemu hapo. Halafu nabii akaenda akalala juu yake mara ya kwanza. Akalala mara ya pili. Alafu
Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
ndio. Roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya,
Bwana akaisikia sauti ya nabii Eliya na roho ya mtoto ikamrudia.
na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Mpe tena Yesu makofi hewani kabisa. Nyosha mikono yako ajue Yesu unampigia nyosha kabisa Yesu akuone kwamba na wewe ni mmoja waliompigia makofi.
Amen. Yeah.
Sijasikia ukinyosha mikono yako hewani.
Yeah.
Basi akasema roho ya mtoto huyu imrudie. Sasa kuna roho ya biashara iliyokufa.
Kabisa.
Mimi leo natangaza ikurudie.
Amina.
Kuna roho ya ndoa iliyokufa na yenyewe natangaza ikurudie.
I receive in the mind.
Sema haleluya. Alafu Biblia inamaliza kusema akafufuka muda huo.
Hallelujah. Amina. Amen.
Muda huo Sasa sisi habari ya kufufua kwa mitume na manabii ni kitu cha kawaida, lakini shida ni hofu ya namna tunavyotamkika kwenye jamii. Sasa wewe mtoto wako ni wa kike, sema amina. Rusi yuko hapa au nani? Hata nani, hata nani? Hata wewe uliye karibu, niongeze mwingine. Labda sasa ni mtoto wako, wewe ulimpokea mtumishi. Labda mama huyu sasa wa huyu ana miaka labda 30, ana miaka labda 70, alafu mtoto wake ndo huyu ana miaka 24. Ndo aliyekuwa anamtolea taarifa. Sasa mtoto huyu ndo yamemkuta ya kumkuta. Nabii anamchukua huko akiwa amembeba, ni marehemu, sio huyu sasa. Anamfikisha kule, anamlaza, alafu analala juu yake. Tunaruhusiwa kufanya hiyo huduma ili tupate hizo tenda siku mambo yameharibika.
Ruksa.
Bwana asifiwe sana. Sijui mnaelewa. Kuna mahali mawazo ya watu yako tofauti na mpango wa Mungu kwenye kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kilichotokea ni nini? Nabii amemuuliza Mungu, alafu akamsihi roho irudi. Lakini angalia kwa Martha, Yesu anajaribu kumwambia mkiamini haya mambo ni ya kawaida. Anafika kwenye lile kaburi anasema liondoeni jiwe, ni Kristo huyu, wakati Lazaro amelala. Alafu Biblia inasema akainua macho juu, akapiga kelele akilia Yesu. Ndo Elia naye anamsihi Mungu kwa uchungu. Mtu mwenye wito. Wengi wanafeli kwa sababu unakwenda na tatizo, anaanza kujadiliana na wewe kuhusu tatizo. Inatakiwa uende na tatizo, alafu yeye ajadiliane na Mungu kwako, atoe majibu juu ya lile tatizo.
Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Haleluya.
Sasa ndo binti huyu sasa. Alafu mtumishi labda Elia ndo huyu. Huyu ndio Elia mnayemtegemea na nguvu za Mungu. Mtoto wa yule mama mjane ndo huyu hapa. Shangazi hapo unasemaje? Mtoto ndo huyu. Nabii mwenyewe tunayemtegemea ndo huyu. Alafu mnajua kabisa huyu ni Msambaa na ameokoka juzi, mwaka huu wa 5. Ni mtumishi anaonekana ana hekima, lakini ndio hayo yamemkuta. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sijui mnanielewa. Mnaogopa? Bwana asifiwe. Ndio huyu nabii kazi yake anajadili na Mungu arudishe uhai. Na mkimwangalia nabii mnamuona vile alivyojiandaa. Hebu simamia huku wakuone. Simamia. Na asubuhi ulikuwa umepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tukaulizana na epi. Ndio huyu nabii. Alafu anataka arudishe roho ya huyu. Sasa anairudisha hii roho apeleke kwa mama yake au ajibinafsishe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pointi yangu ni hii. Kwenye nafasi ya mtu na Mungu, tuondoe vitu vinavyoweza kuchelewesha muujiza. Mmekuja wengi kwa ajili ya unga, msiruhusu maswali mengi juu ya kile ulichokichukua. Nimeweka taarifa kwenye unga na majibu yatatokea kwako. Asiweko mtu mwingine kwenye familia kukuletea maswali kuhusu unga. Atasababisha ule unga usitumie na nguvu za Mungu. Ndio pointi yangu ninapomaliza. Yaani kile unachochukua kwenye himaya ya madhabahu kiwe ni mission ya kwako wewe na Mungu. Wao watayaona majibu kwa kile ulichokibeba. Shalom. Simama kwa miguu yako.